Jamani, shughuli tunayo ama hatuna? Ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza huko mitandaoni baada ya kila kitu ambacho kinaendelea kwake The African Princess Nandy Nandela. Nafahamu recently ukaribu ambao upo baina ya Nandy na mchumba wake Billnass umeongezeka sana sana sana, mahaba yamekorea nazi haswa. Na ukiacha hivyo pia Billnass amekuwa karibu sana na watu wa familia kwake Nandy, jambo ambalo limekuwa likiongeza tension na watu kuwazungumzia kinoma noma kuhusiana na swala zima la ndoa yao ambayo inanukia nukia hivi. Na of course tunafahamu tayari kuna story ambazo zinaendelea kwamba next month, mwezi wa pili, Nandy anafunga ndoa na Billnass rasmi, wanaenda kuwa mke na mume, kwa sababu tayari bibie Nandy mpaka hivi tunaongea tunafahamu kibendi kipo kinaonekana, japo hawajaweka wazi kutangaza kwamba ni mjamzito, lakini tayari kitumbo kinaonekana sana sana sana, expectation zimeshakuwa nyingi. Na of course Nandy jana kashare hiyo video unaiona hapo, akiwa ni wimbo wa kwake Billnass ambao bado haujatoka official, lakini pia ni wimbo mzuri sana. Nandy anatuuliza je, aingie na huo wimbo ama la? Of course mahaba yamekolea kiasi, tayari ameshaanza na kupanga wimbo gani wa kuingia nao. Aliandika hivi: sijui niingie na huu wimbo ukumbini, akamtagi Billnass akimuuliza je, aingie na huo wimbo. Watu wameuliongelea sana hili swala kwa social media, wakisema haba limekolea nazi saba, mambo yametaradadi, bibie Nandy anapata expectation za kutosha, ndio maana mpaka ameshaanza kuchagua nyimbo. Juzi tu tumemwona Billnass akienda kanisani na mama yake Nandy mzazi, na walionekana akashare video, akashare I mean picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema Jumapili njema. Watu wakaizungumzia sana wakimwambia Nenga tayari kapata upenyo kwenye familia ambayo mwanzo haikumbless up hivi, cause tunakumbuka wakati Nandy amevalishwa pete na Billnass, kilicho trendi zaidi kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea ni baada ya interview ambayo alifanya mama yake mzazi Nandy, akasema hawaijui hiyo pete na hawakuwa na taarifa. So watu wengi waliwananga sana wakisema ile familia ifo money, na cause pia mama yake Nandy alidai binti yake bado mdogo kuolewa. Watu wakamvaa wakimwambia mbona tayari alikuwa amechumbiwa na Ruge Mutahaba, marehemu Ruge Mutahaba, na ilikuwa kwenye process za kufunga ndoa, inakuwa vipi kwa upande wa Billnass? Wanasema Nandy bado mdogo na umri haujafika. Of course maybe baada ya kutafakari kwa muda mrefu, lakini pia hiki kibende ambacho amekipata Nandy ndicho kinaweza kusema kimekuwa moja kati ya influence ambazo zimempelekea familia ya kwake Nandela kumkubali Billnass. Of course Juma Lokole amekuwa moja kati ya watu ambao wamefunguka kuhusiana na hili swala baada ya kuona vile ambavyo Nandy na Billnass wameshare picha zao, video zao, wakionekana wanataradadi ndoa ikiwa inaelekea kushamiri hivi. Baada ya kushare ujumbe ambao ameushare Nandy leo huo wa sijui aingie na wimbo gani kwenye ukumbi, basi Juma Lokole akatia neno kwa kusema hivi: kumekucha na makucha yake 2021 mpaka 2022 mpaka ukifika mwezi wa sita tumechoka wallahi. Anasema atakuwa amechoka kwa sababu ya hizi timbwili timbwili na vitu kama hizo. Itakuwaje? As for me bado najiuliza kitakachokwenda kutokea, lakini one thing for sure, nikijua kuna lolote jipya limetokea, obvious unajua kabisa nitarejea hapa kuja kukujuza pia. Muhimu kwa sasa, baki na mimi hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo kwa upande wangu mimi unakuwa umefanya poa sana tu. Kwa haya machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao. Kwa heri.